Kwa jina naitwa Sefoza Ngasa, naishi Shinyanga. Nilikuwa naumwa, yani siwezi kukaa kwa jinsi nilivyokaa kama nilivyokaa sasa hivi, lakini kwa jinsi huduma nilioanza kupata jana, nilikuwa nikijisaidia nasikia maumivu sehemu ya haja kubwa hadi napata maumivu, lakini tangia jana na leo asubuhi nimejisaidia vizuri, sijasikia yale maumivu nilikuwa nayasikia mwanzoni. Na wasihi hata watu wengine ambao wenye matatizo kama yangu au zaidi walio na matatizo, na wasihi waweze kupata huduma kama hii. Hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ukiwa una mzigo mkubwa utaona ni jambo la kawaida, ila kama una mzigo mkubwa ni bora ukaja hapa msikiti wa Madina kwa maajabu 18. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa jina mimi naitwa Esther Julius.
Mm.
Ningependa kuelezea hali ya mama mpaka kufikia hapa. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, sababu mwanzoni alikuwa hapati mawasiliano yoyote, alikuwa hasikii maumivu ya aina yoyote kwenye mwili, ina maana mwili wote ulikuwa umekufa ganzi, alikuwa hajiwezi kwa chochote, alikuwa tunampa huduma kila kitu, kuanzia kwenye upande wa kumlisha, kumuosha, yani mahitaji yote tulikuwa tunampatia.
Mm. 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 Mm.
Ila tunashukuru Mungu, ganzi inaenda inaisha.
Mm.
Kwa hiyo mpaka kufikia sasa hivi kinachosumbua zaidi ni mguu na mkono, ila ganzi imepungua sana.
Mm. Sawa.
Ndio.
Unaelezeaje kuhusu maajabu 18?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hatukutegemea kama atakuwa katika hali hii.
Sawa. Sawa.
Ila tunamshukuru Mungu kwa matibabu mazuri tuliyoyapata,
Sawa. Ah.
na sina zaidi la kusema zaidi ya kutoa tu shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Ah.